Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasya. Ilikuwa jana gavana wetu Mheshimiwa Fernandes Barasa akanipigia simu. Sikuwa najua kwamba speaker atakuwa anakuja hapa. Akaniambia kwamba speaker atakuja hapa, so akanieleza ni muhimu sana nikuje hapa. Ndio umeona nimekuja hapa. Sasa nataka niseme asante sana tena Mheshimiwa Governor Fernandes kunikaribisha tena hapa. Na mlinda kunikaribisha ni nani amenikaribisha? Lakini ni mtu mzuri, si ndio? So kwa hivyo mimi sina mambo mengi, nataka nishukuru sana viongozi wote kusimama imara hapa na kusimama pamoja. Lakini nenda ano ndenyokuba operorio mno abantu befu ba Mumias kwa jumla ndokhupira Nyasaye orio mno. Khulwokhubera ndamakhuwa kefu kali ka Mumias kalya, mambo yetu Mumias imetusumbua sana. Lakini kwa sababu ya maombi ambayo mmekuwa mkiomba, Mungu akatusaidia na tukapata jawabu. Na leo hii sasa Mumias inafanya kazi. Na mimi nataka niseme hivi ya kwamba tuko na shida moja kidogo ambayo nataka Governor Fernandes Barasa na governor wetu wa Busia na hata speaker akiwa ndani. Na jambo ni hili, kuna kile kitu inaitwa value addition. Ukienda kale kama Mumias Sugar hakuna ile cogen haifanyi kazi. Kuna ile mtambo wa kufanya ethanol haifanyi kazi. Na ni kwa sababu ya kutokuwa na maelewano. Na kwa sababu tumetoa siasa katika Mumias, saa hii hata siongei siasa ya Mumias. Nataka nieleze ndugu zangu wakubwa hapa ya kwamba muitishe ule West Kenya na muitishe wa Mumias na wengine waelewane, ili ya kwamba tukaweze kuanzisha ule mtambo wa ethanol through the receiver ambaye atakuwa pale, ili ya kwamba vijana wetu wakaweze kupata kazi waende mbele. Kwa sasa sisi tumesema tunafanya kazi na Fernandes Barasa kwa sababu sisi Mumias East hatukuwa na level 4 hospital, nyinyi at least mkoko hapa na Matungu level 4 hospital. Ndio mlikuwa mnasikia napiga kelele, sasa hizi sipigi kelele. Kwa sababu sasa analetea hospitali ya level 4 hospital. Sawa sawa. So kwa hayo mengi mimi nitaachia hapo kushukuru tu speaker, uendelee kusimama na sisi na sisi tutaendelea kusimama na wewe mambo ikienda, hata kama nikiwa kwa chama changu cha DAP, lakini ukiendelea kuzunguka hivyo mimi nashukuru. Na mimi hata hiyo kelele huko isikusumbue, sisi tuko tu pamoja pale kama acting secretary wa DAP, tuko tu pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana ndugu yangu mdogo, hata mimi pia nakupenda. Enda uonane na speaker.
Aya, babore betangasa mapesa baba bakhola barie. Esie maekesha ba mapesa. Esie wala sa shilingi 50,000 zionyene mundu alasa mapesa manji tawe.
Asante sana, makofi kwa Salasya. Waumini, makofi sana kwa Salasya, ametoa mchango wake wa shilingi 50,000. Asante sana. Sasa tumsikize mbunge wa Likuyani Bwana Mugabe. Karibu my friend.